Leo nakwenda kuiachilia roho ya excellence katika jina la Yesu Kristo. Sasa ni nini ambacho kinauwezesha kuweza kuwa na matokeo yenye utukufu? Matokeo yaliyo bora. Ili kuweza kuwa na matokeo bora, unahitaji kuwa na akili bora. Ili kuweza kuwa na matokeo bora, unahitaji kuwa na akili bora. Sema akili bora. Kuna akili za aina mbalimbali. Kuna akili za aina mbalimbali. Wokovu unakupa akili alionayo Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Ni nani ambaye ana nia ya Kristo ili aweze kuelekezwa? Maana sisi tuna nia ya Kristo. For we have the mind of Christ. We have the mind of Christ. Tunayo akili, tunayo nia ya Kristo. Unapookoka kunakuwa kuna ubatizo wa akili. Ile akili ya damu na nyama inaondolewa. Ile akili ya kuzaliwa inaondolewa. Unapewa akili mpya. Unapewa akili mpya. Akili hii ni akili ambayo ni ya wana wa Mungu. You need to have the mind of Christ for you to have excellent products. Yesu Kristo hakuwahi kushindwa mtihani wowote ule, hakuwahi kushindwa swali lolote lile. Unahitaji uwe na akili yake. Wokovu unakubatiza na akili ya Kristo. Wengi wenu na akili ya Kristo lakini hamjui. Wengi wenu siku ile uliookoka, Bwana Yesu nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha, ndio siku ambayo akili ya Kristo ikaingiziwa wapi? Ndani mwako. Lakini hiyo akili imelala. Unaweza kuwa una hita nyumbani ambayo iko sifuri, haifanyi kazi. Unaweza kuwa na friji ambayo iko tu wala haipozi. Kwa nini wengi wana akili ya Kristo lakini imekufa? Kinachofanya akili ya Kristo iweze kufanya kazi, namba 1, utakatifu. Danieli 1:4-8. Nileteni vijana wasiokuwa na mawaa, wenye ujuzi. Na Daniel akakusudia moyoni mwake kutojichafua, na Mungu akawapa akili. Kinachochochea ile akili ya Kristo, akili ya kiungu ndani yako, namba 1 ni utakatifu. Unapokuwa ni mwanafunzi ukajihusisha na kuiba mitihani, zero. Unapokuwa ni mwanafunzi unafanya mambo ya boyfriend girlfriend, zero. Ugirlfriend ni kate miguu yako, lakini akili yako ndio inayokufa. Unapowasha taa ya gari ambayo limepaki, ni taa ndio iliyowaka, kinachokufa ni nini? Ni betri. Dhambi yoyote unaoifanya inaua uwezesho wa kimungu kwenye akili yako. Ndio watu wanasema kuna wana akili kana mind, akili ya duniani. Ni akili iliyokufa, ni akili ambayo haioni kunywa pombe kuwa ni tatizo. Ni akili ambayo inaona kupiga mtu mke sio shida. Ni akili ambayo kuroga ni sawa. Ukimwambia wewe kuiba ni dhambi, anakushangaa. Anakushangaa. Ukimwambia wapigi mke, anakushangaa. Kwa nini hawapigi? Nataka mke umtie adabu. Tunayo nia ya Kristo. Namba 1 tunaichochea kwa utakatifu. Namba 2 tunaichochea kwa kusoma neno. Tunaichochea kwa kusoma.
Vitabu vya wapakwa mafuta, kwa kusoma vitabu vyenye maarifa. Warumi 12:2, mkageuze nia zenu kwa kutiwa upya, wala msitembee na namna ya dunia hii. Namba 3, unaichochea koraba zekete repa pa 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 kaza katora riandereria zeketo kwa kunena kwa lugha. Kila unapokutana na hali ambayo sio, akili yako imekataa kufanya kazi, ingia rohoni. Yuda 1:20. Korabasakata. Warumi 8:26 27. Roho mwenyewe hujua mapenzi. Ni mwanafunzi, unasoma chuo, unasoma sekondari, uneni kwa lugha. Namba 3, si ni 4, 3 ni 4. Ninawapatia walimu ambao umeupendeza moyo wangu, watakao noa akili zenu. Yeremia 3:15. Lazima uwe chini ya huduma ya wanoaji, watu ambao wamebeba ubora wa akili. Akili yangu iko bora, ndio maana kila mwanaume katika mahali hapa akili yake inabadilika kuwa bora. Akili inabadilika kuwa nini? Bora. Kila anayekuja mahali hapa shule zinabadilika. Walikuwa namba 17, namba 19, 17, 19, leo namba 7. Kwa sababu amekutana na akili iliyotukuka. Unaweza ukaingiziwa akili. Unaweza, uwezo ukakaa na mimi usio na akili bora. Haitoshi kuwa na akili ya Kristo. Namba 2, unahitaji huduma za Roho Mtakatifu. Si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa Roho. Zakaria 4:6. Danieli 1:17. Daniel alipokea maarifa, hekima na ujuzi kutoka kwa Mungu. Kuna aina fulani ya akili unaipokea si kwa kusoma. Unajua tu pap unayo, inafanya kazi. Unayo. Haitokani na usomaji. Kazi za Roho Mtakatifu ni nini? Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Kazi yake ya kwanza ni kukufundisha mambo yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana taarifa zote. Roho Mtakatifu, hebu nifundishe hili somo la jiografia. Mwalimu wetu ni kipunga, simuelewi. Hebu nieleweshe hili somo. Kuraba shekata makose keteremando. Ghafla ufahamu unafunguka. Unaanza kuelewa. Unashangaa hiki kitu nilikuwa sielewi. Anasema tangu nimekaja kanisa hili naona ufahamu wangu kufanya nini? Umeanza kufanya kazi. Ni Roho Mtakatifu anafanya kazi kanisa hili. What are you telling me? Kazi yake ya pili, Roho Mtakatifu, na kuwakumbusha yote. Roho Mtakatifu hukupa kumbukumbu. Wengi wenu ukiwa kwenye mtihani umesahau, humuulizi Roho Mtakatifu kile ambacho nilikisoma, hebu nikumbushe. Na kwa mtu yuko namna hii. Hivi ya kutokufanya kile ulichokisahau ukikumbuke. Muda unaenda. Kuna mambo ya ajabu sana yanatokea kipindi cha mtihani. Sio sema mko kimya. Wakati wa mtihani tusikia mtu afanya hizo sauti zinakuwa ziko nyingi kwenye mitihani. Waulize wanafunzi watakwambia. Hujui ngoma nzito, hujui kipindi hicho ngoma nzito, mtu anasukuti. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza, awatie kwenye kweli yote, atawaongoza. Yohana 16:13. Kwa hiyo huongoza mahali pa kusoma. Huhitaji kusoma volume lote lile. Mwambie akuongoze namna gani ya kusoma. Atakuongoza kwenye zile sura ambazo zinatoka, kwenye maswali ambayo yanatoka.
Atakuongoza namna kujibu maswali. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Roho Mtakatifu, huu mtihani utakuwaje? Niambie mtihani unaofuatia ukoje? Uhitaji kwenda kumuonga yule mtunga mtihani, anaitwa nani? Examination officer. Namna gani ya kumchochea Roho Mtakatifu? Namba 1, maombi. Namba 2, kusoma neno. Namba 3, uwe na walimu. Daniel, nani huyu? Yoshua alikuwa na hekima kwa sababu Musa alifanya nini? Alimwekea mkono. Kumbukumbu la Torati 34 10 na ngapi? 34:9. Kazi nyingine ya hawa wapaka mafuta ni kuandika vitabu kama hivi ambavyo ukivisoma akili yako inafunguka. Mtu wa kwanza akili yake kufunguka baada ya kusoma vitabu, Daniel. Daniel akili ilifunguka baada ya kusoma vitabu vya Yeremia. Daniel 9:2. Kile kitu ambacho nakibeba kupitia kitabu hiki kinakwenda kuachiliwa. Iwapo wewe ni mwanafunzi, utakaposoma kitabu hiki akili yako itafunguka. Mimi Daniel nalifahamu. Daniel 9:2. Nalifahamu, nalifahamu, nalifahamu. Vitabu ufungua ufahamu. Yesu akaingia hekaluni kama kawaida yake. Akaenda kule Nazareth alikotunzwa. Akapatiwa kitabu kusoma, akagundua kilichoandikwa kuhusiana naye. Usomaji wa vitabu ukupatia ufahamu wa hatima ulio nayo. Nilijua aina ya mke natakiwa kumuoa kupitia kitabu kinachoitwa The Covenant of Marriage. Kwenye kitabu The Covenant of Marriage ndio nilijua aina ya mke ambaye nataka nioe ni wa aina gani. Nikajua nini maana ya ndoa. The Covenant of Marriage. Building successful family life. Kiliniweza kujua wajibu wa mwanamke na mwanaume na wajibu wa wote wawili. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo.